Yes, mambo vipi? Bila shaka utakuwa uko poa sana. Mitandao ya kijamii bwana imeweza kuchafuka baada ya kusambaa kwa vipande vya video lakini pia pamoja na picha zikimuonesha mama mzazi wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakiwa ndani ya hospitali. Sasa video hiyo fupi ambayo of course imeweza kuenea kwenye mitandao ya kijamii ikiwa inaonyesha wawili hao. Kumbuka kabisa Diamond pamoja na Khadija Kopa ni mtu na mama mkwe wake, au sio? Sasa kulikuwa kuna tetesi kwamba ambao aliweza kuposti Maimartha ikizungumza kwamba Zuchu amekwenda kujifungua, lakini baada ya muda mchache tu Zuchu akaja akakanusha akasema kwamba watu wanasema kwamba mimi ni mzazi, lakini mimi niko nyumbani na sina hata huo ujauzito. Sasa hii video imeweza kuwastua watu wengi sana, na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba pengine labda kile alichokizungumza Maimartha ndo kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi hospitali. Sasa bado mpaka sasa hivi akijaeleweka kwamba ni kweli kuna hiyo process ambayo iko pale au kuna namna ambavyo imekuwa ikionekana au pengine kuna project ambayo Diamond pamoja na Khadija Kopa imekuwa ikifanyika pale, lakini bado kumekuwa kuna maswali mengi sana, kwa sababu tunakumbuka tangu tuweze kupata taarifa kwamba Zuchu ni mjamzito, hatujai kumsikia Diamond Platnumz akizungumza kuhusu hili, ila kuna time moja aishaye kuposti kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram na akasema kwamba anatarajia kupata mtoto wa kiume kutoka kwa mwanamke wake wa ndoa. Sasa watu wakawa wamejaribu kuconnect. Sasa ukijaribu kuconnect haya mambo yote unakuja kupata jibu moja tu kwa hichi ambacho au kwa hizi video ambazo zimekuja kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, inaonyesha dhahiri kabisa labda pengine kile alichokizungumza Baba Levo kama mwezi mmoja umepita, alizungumza akasema kwamba kwanza anampongeza Zuchu kuweza kumbebea mimba Diamond Platnumz, lakini pia na anatarajia kujifungua kati ya mwezi wa 8 au wa 9. Sasa sijui mwezi wa 8 bado ndo kwanza mwezi wa 7, labda pengine ndo maandalizi na vitu kama hivyo yanaweza kaa yanawekwa sawa. Mpaka sasa hivi hatujajua ni kitu gani ambacho kinachoendelea, na mashabiki wanaendelea kusubiri kwa hamu kuona kama kuna tetesi hizo ambazo zimekuwa zikithibitishwa au kuna chochote ambacho kimekuwa kikiendelea. Je, unadhani ni kweli ni safari ya kujifungua au ni ziara ya kawaida tu kama ambavyo tunafahamu Diamond amekuwa akitoa fedha nyingi kwenye sekta ya afya? Kipindi kile yuko Dodoma aliweza akatoa zaidi ya milioni 180 kwa ajili ya kusapoti pale hospitali ya Benjamin Mkapa. Labda pengine ni ndo situation hizo zimekuwa zikiendelea. Wewe kuna upande wako wa comment, ni kipi ambacho unaweza kucomment? Dondosha comment hapo afu tukae sawa.